Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia ni kuwa aliyekuwa waziri katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kujishindia au kupatiwa nafasi au mamlaka mengine makubwa katika serikali ya Ruto na Rais William Ruto. Aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la mawasiliano na teknolojia ICT Joe Mucheru ndiye rais mpya wa Jumo, kampuni ya benki yenye akili ya kimataifa. Uchunguzi wa wasifu wa Mucheru kulingana na tovuti ya Kenyans ulithibitisha kuwa waziri huyo wa zamani alichukua jukumu lake jipya mnamo Januari 2023. Atafanya kazi na kituo cha uendeshaji cha Jumo huko London, Uingereza. Uteuzi wa Mucheru ulikuja miezi miwili tu baada ya wajumbe wa baraza la mawaziri la Uhuru Kenyatta kukabidhi kwa baraza la mawaziri la William Ruto baada ya kuapishwa mnamo Oktoba tarehe 27, 2022. Nikinukuu taarifa hiyo ilisema, Joseph Mucheru ndiye rais wa sasa wa Jumo, kampuni ya teknolojia inayojenga huduma za kifedha za kizazi kijacho kwa wajasiriamali wanaoibukia sokoni. Katika jukumu hili, Joe anaunga mkono kampuni kutimiza malengo yake ya ukuaji, kuvinjari mazingira kumradhi ya udhibiti na kujenga uwepo wa kampuni katika bara la Afrika. Wasifu wake uliweza kusomeka. Kampuni hii inayojionyesha kama kampuni ya teknolojia ya kifedha ambayo inashirikiana na benki kuu, waendeshaji wa mtandao wa simu na wachezaji wengine wa biashara ya kielektronikia ili kutoa chaguzi za kifedha zinazoendelea kwa wateja katika masoko ibuka kote barani Afrika na Asia. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na kazi mpya aliyoweza kupewa waziri huyu wa zamani wa Uhuru Kenyatta Joe Mucheru, kumradhi, kazi aliyopewa na William Ruto? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.